Naam, karibu mwana michezo tuweze kujuzana pa kimichezo. Asante sana kwa ambao amekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo moja kwa moja neno subscribe kisha weka alama ya kengele ili itaweza kuwezesha kupata taarifa za kimichezo ambazo unakuwa unazipata moja kwa moja pasi na kuwa na shaka yoyote. Bila shaka leo unafahamu saa 1 kamili usiku kutakuwa na mechi kati ya Yanga pamoja na Simba, ngao ya jamii, mchezo wa mtoano, huku Azam akicheza na Coastal Union huko Zanzibar. Sasa msemaji wa Young Africans Haji Manara siku ya jana wakati anahojiwa na Wasafi FM kupitia kipindi cha Jana na Leo alifunguka na kusema kwamba Oscar alimuuliza Haji Manara kwamba hii derby ya Yanga na Simba unaionaje? Haji Manara akaulizwa kwamba swali jingine akaulizwa kwamba umekuwa ni mzoefu wa derby na mechi kubwa kwenda vipi, hii derby unaionaje ya Yanga na Simba? Haji Manara akamjibu akamwambia kwamba namnukuu sasa jinsi ambavyo Haji Manara alijibu akasema kwamba kwanza siendi uwanjani, lakini pia pili nitabaki na mke wangu, naeka kahawa za kutosha hapa nyumbani, nitaangalia, kwa sababu hizi derby waga hazitabilikagi sana, kwa sababu unaweza kwenda na matokeo yako mfukoni, kumbe wapinzani wakaja, mwisho wa siku kashangaa umeweza kufungwa. Kwa hiyo hizi derby waga hazitabilikagi. Akatolea mfano labda tukafungwa na Simba, hivyo nafikiri nitafikaje nyumbani kwangu, waandishi watanifuata hadi nyumbani kwangu. Kwa hiyo ni bora tu nibaki nyumbani kwangu, nile life na mke wangu, niangalie kwenye TV basi kuliko kwenda uwanjani, kwa sababu mimi sio mwepesi wa kuangalia mechi kama hizo, kwa sababu sio pressure tu, naweza hata nikafa. Kwa hiyo siwezi kuja uwanjani kuangalia mechi ya Yanga na Simba, basi mimi siwezi kuja. Sasa watu wengi wakajiuliza maswali, kwa nini Haji Manara amejibu maneno kama hayo, lakini hatujamzoea akijibu kama hayo. Maneno yakawa ni mengi sana kuhusiana kwamba huenda Young Africans wakafungwa hii leo na wekundu wa Msimbazi Simba, au huenda Simba ikaifunga, au huenda Simba ikaifunga Yanga. Kwa hiyo Haji Manara ndivyo ambavyo alijibu kwamba yeye hawezi kuja uwanjani kwa sababu ana pressure, hata kufa anaweza akafa, kwa sababu goli moja tu likifungwa basi ana pressure kubwa sana. Kwa hiyo ni bora akaangalia kwenye TV kuliko kuja uwanjani. Sasa kupitia mtandao wake wa Instagram, Haji Manara ameandika hivi: achana na zile ngenga zetu za michauo ya Instagram, haijawahi kutokea mechi rahisi baina yetu na haitatokea, ila tupo katika ubora mkubwa sana na nafasi kubwa ya ushindi ipo upande wetu. Tukijiamini bila overconfidence tutawapasua asubuhi tu. Uwezo mkubwa tunao wa kufanya hivyo inshallah. All the best wananchi, kesho ambayo ndo leo sasa. Sasa kutokana na mashaka ambayo ameyazungumza Haji Manara pamoja na Miguel Gamondi, kwa sababu Miguel Gamondi moja kati ya neno ambalo alizungumza alisema sio mechi rahisi, lakini yeye anasahau yaliyopita. Kwa hivyo hii itakuwa ni mechi ngumu. Wana Simba wenyewe wakajifariji kwamba huenda wakapata matokeo hii leo. Vipi maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinakwenda kutokea baadaye kati ya Simba pamoja na Yanga, moja kati ya mchezo mzito kweli kweli ambao utachezwa majira saa 1 usiku? Toa maoni yako, usiache kusubscribe.